Ni mpendwa mtazamaji wa Tumaini Media, leo ninapowakaribisha katika tafakari ya neno la Mungu ya kila siku, na leo ikiwa ni siku ya Jumanne, juma la pili la Kwaresma. Masomo yetu katika siku hii ya leo yanatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 10 na mstari wa 16 mpaka mstari wa 20. Somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka 12. Niwakaribishe wote kwa utulivu tuweze kusikiliza Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwangu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua irizi zao na kuongeza matamvua yao. Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, na yeyote atakayejidhiri atakwezwa. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji wa Tumaini Media, naomba tutafakari kwa kifupi somo hili la Injili kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Yesu anawalaumu watu ambao wanaishi katika unafiki wa kiwango kilichopitiliza. Anaongea na waandishi lakini pia na Mafarisayo wa kipindi chake, ambao waandishi na Mafarisayo hawa ni watu ambao walifanya kazi ambayo ilikuwa inaelekeana. Walikuwa ni wataalamu wa maandiko ambao walifundisha maana ya maandiko, wakatafsiri maana ya maandiko, lakini zaidi wakawasaidia na watu wengine namna ya kutafasiri na kuishi hayo maandiko. Na katika kutafsiri huko na kufundisha wengine, waliweka sheria nyingi sana kutoka kwenye sheria 10 amri za Mungu, wakazitengeneza zikaenda zikafika 613. Wakaweka visheria vidogo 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 vingi sana ambavyo kiuhalisia waliwataka watu wa kipindi hicho wavifuate. Lakini upande mwingine wao waliofundisha hizo sheria wakawa hawazifuati. Sio kwamba wakuzifahamu, walizifahamu kwa sababu wao ndo walizitunga, lakini pia wao ndo walizisimamia, wao ndo walizifundisha na wao ndio waliwaambia watu wengine wazifuate. Lakini wao katika kificho wakawa hawazifuati, kwa maana kwa moyo wao. Wakafika mahali wakawa wanatenda pale ambapo walionekana kwamba Watu watawaona na watu watategemea wafanye vile, lakini wakiwa wenyewe na hasa ile hamu ya kutoka ndani ya kufuata zile sheria na kuzitenda wakawa hawana. Kwa kumbe imani yao ikawa ni imani ya kinafiki, ikawa ni imani ambayo kweli pengine walitengeneza masuala mazuri, lakini wakawa ni swala la kuwalazimisha wengine wayafanye, lakini wao wakawa hawafanyi. Yesu anawaita ni wanafiki na anatuwatahadharisha kuepuka namna hiyo ya imani. Tupo wengi ambao katika kuishi kwetu tuna watu ambao wako chini yetu na tunahitajika kuwaelekeza na kuwaongoza katika mambo mbalimbali ya kiroho, ya kijamii, lakini hata ya maisha kwa ujumla. Lakini mara nyingi tumekuwa ni watu wa kutengeneza sheria na kuzisimamia wengine wakazifuate, lakini sisi wenyewe tukijitoa katika kuzifuata hizo sheria. Mara nyingi tunafuata zile ambazo ni nyepesi, zile ambazo pengine tunahisi hazitudai sana, au zile ambazo tunajua lazima tuzifanye mbele za watu ili watu wasitushangae. Lakini zile ambazo zinahitaji mwamko na mwito wa ndani, utayari na dhamiri yako yangu kuzifuata, hata kama sionwi na mtu bali ni mimi na Mungu wangu, tumekuwa mara nyingi tukizikwepa. Hii inakuja hata kwenye masuala ya familia. Saa nyingine unakuta baba unaweka utaratibu kwenye familia, lakini unategemea mama na watoto ndo waufuate. Wewe unajitoa katika huo utaratibu kwa visingizio vingi tu ambavyo mara nyingi huwa havina mashiko. Baba na mama mnaweka utaratibu kwenye familia, watoto ikifika saa 12 msali, kabla mjalala msali, kabla mjaamka msali, lakini nyie wenyewe mnajifanya mnasali chumbani kwenu, kumbe kiuhalisia hamsali na mfanyi lolote. Saa nyingine mnasingizia mmechelewa kutoka kazini, kumbe kazini mlitoka mapema, lakini mkaweka vituo kwenye mabaa na nini, huko ndio kawa sala zenu. Unafiki Yesu anao ukemea. Lakini pia hii inakuja hata kwetu, ni viongozi wa jumuiya, ni viongozi wa parokia, ni sisi mapadri, ni watawa, tunaweka utaratibu wa kufuatwa wa parokia. Tutalipa zaka kila mwezi fungu la 10. Tunawahimiza wengine walete bahasha zao na tunawarekodi, lakini pengine sisi hizo bahasha hatuzileti, na inaweza ukakuta na tunaenda tunajirekodi pia, lakini sisi hatutekelezi na hatuzileti. Unafiki, unafiki mkubwa. Tunawahimiza wengine na kuwatangazia, fungeni, salini zaidi kipindi cha Kwaresima, fanyeni matendo mema, lakini unakuta pengine sisi ambao tuko katika kuwahimiza wengine na kuongea sana, hatufungi kipindi hiki, ndo tunakula zaidi na kunywa zaidi. Hatusali, tunasali pale kwa ulazima ambapo inabidi tulazimishwe, na pengine Kwaresima inaisha hatujafanya jambo lolote la kuwasaidia maskini, lakini tupo katika kuwahimiza wengine na pengine mpaka kwa lugha za vitisho. Usipofanya hivi Mungu atakufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, usipo sali zaidi utaikosa mbingu. Lakini mimi mwenyewe ambaye nafanya hivyo sina mpango wa kufanya yale nayowaambia wengine. Unafiki mkubwa. Na Yesu anasema katika hii Injili kwamba kwa maisha ya mfumo huo ya kuwatwika watu mambo ambayo sisi wenyewe tunajua hatuyawezi, hata kama ni mazuri kiasi gani, haya ni matendo ya kinafiki na ambayo anatuambia kwamba inabidi tuachane nayo. Imani yetu isiwe ni imani ya kuonekana tu mbele za watu, ingawa katika uhalisia imani pamoja na kwamba ni swala la kutarajia yajayo na kuwa na uhakika na yale tusiyoyaona, lakini katika kuishi kweli inabidi ionekane imani tukiishi, imani ikitenda kati ya watu, lakini itende Katika ile roho iliyo safi na dhamira iliyo safi, sio dhamira ya kujitafutia utukufu mbele ya watu wengine. Hiki ndo kipindi watu tunaenda kutoa misaada katika vituo vya watoto yatima, katika vijiji vya wazee, katika sehemu ambako ni watu wasiojiweza. Lakini hatuwezi kwenda kimya kimya, tukaenda tukatenda pale ambapo tumewakuta, upendo wetu ukaonekana pale, matendo yetu yakaonekana pale, bali tunabeba kamera, tunabeba kila kitu. Unaenda na mfuko mmoja wa ngano wenye kilo 25, lakini gharama unayoitumia kusafirisha wale watakaoenda kupiga picha na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii na redio na televisheni inakuwa ni zaidi ya mara 10 kuliko vile vitu ambavyo umeenda kusaidia pale. Unataka uonekane, usifiwe, badala ya Mungu kutukuzwa ukatukuzwe wewe. Unafiki, unafiki ambao tunakuwa tunaufanya. Tenda kawasaidie yatima, kawasaidie wengine, lakini sio katika hali ya kutaka wewe ndo utukuzwe, bali iwe ni kinyume chake. Mungu akatukuzwe, wewe ukatakatifuzwe. Hivyo kumbe niwaombe ndugu zangu, tuendelee kusali, tuendelee kuishi imani yetu, tuendelee kutenda yale yaliyo mema, tuendelee kufunga, lakini tukijitahidi kuepuka hii chachu ya kinafiki ambao mwisho wa siku badala ya kupata faida ya yale tuliyoyatenda kiroho, tunaishia kupata hasara, adhabu kwa yale ambayo tumeyatenda kiroho. Kila mmoja ajitafakari na aende kusali, amuombe Mwenyezi Mungu, lakini pia akajisimamie mwenyewe, tuweze kuepuka roho za kinafiki katika masuala ya imani, roho za kinafiki katika masuala ambayo tunasaidia jamii, roho za kinafiki katika kuishi kwetu. Ole wetu kama tutafanya mambo ambayo tunadai ni ya kiimani, kumbe lengo letu ikiwa ni kujitakatifu, ni kujitukuza sisi wenyewe. Siku zote tutende yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwa nia ya kwamba yakatutakatifuze sisi na Mungu aweze kutukuzwa. Tuache unafiki katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padri Audifasi Samuel Mujuni, padri wa Jimbo Katoliki la Bunda, na kwa sasa nikiwa nafanya utume katika parokia ya Makongo Juu, lakini nikiwa mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino tawi la Msimbazi, Dar es Salaam. Muwe na Kwaresma njema na tafakari njema tunapojitahidi kuukimbia unafiki. Tumsifu Yesu Kristo.